Mtazamaji wa Matukio Daima, tunakwenda kuzungumza na Mchungaji Peter Simon Msigwa ambaye alikuwa mwenyekiti wa kanda ya Nyasa kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini pia alipata kuwa mbunge na baadaye kuweza kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Taarifa za kujiondoa chama hicho cha Mapinduzi CCM na kujiunga Chadema zimekuwa zikitrend sana katika mitandao ya kijamii. Mimi ni Francis Godwin na naye Mchungaji Peter Simon Msigwa. Msigwa, habari za kazi?
Nzuri, habari za kwako Francis?
Salama kabisa, habari za huko?
Salama tu.
Mchungaji Msigwa, kwamba toka majira ya saa 2 au saa 1 usiku jana zimekuwepo taarifa kuhusiana na wewe kuweza kujiondoa Chama cha Mapinduzi na kujiunga na chama chako cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ni ukweli kiasi gani taarifa hizi?
Ni taarifa za kweli kama ambavyo umeona kwenye za mitandao. Ni kweli nimejiondoa Chama cha Mapinduzi na nimejiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Ni kitu gani ambacho hasa kimeweza kukimbiza ndani ya Chama cha Mapinduzi na kukumbuka kurejea Chadema?
Kwenye mitandao ya kijamii, kwenye kurasa zangu nimefafanua vizuri kwamba toka Oktoba 29 ilinipa tafakuri kubwa sana katika maisha yangu na kwenye familia. Kuna mtoto wangu mmoja wa miaka kama 19 alivyoona yale mauaji aliwahi kuniuliza na swali kwamba baba, hivi mimi na mimi ningekuwa miongoni mwa wale maiti ungeendelea kusema kidumu Chama cha Mapinduzi? Hilo swali liliendelea kunipa wakati mgumu sana nilivyoona wale watoto maiti zile na jinsi ambavyo jambo zima lilikuwa liliyosimamiwa lilinipa wakati mgumu sana. Dhamira yangu ilikuwa inanihukumu sana kwamba viongozi tunapaswa kuwa watu wa kuonyesha njia, kufundisha, kuelekeza na wakati mwingine kusikiliza watu wanataka nini. Sasa ile kweli imenirudisha nyuma sana. Kwa hiyo nimetafakari kwamba nahitaji kuungana na wale wote ambao wanataka haki, demokrasia katika taifa lao.
Wewe ulikuwapo ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa kiasi gani kwamba mliweza kushauriana juu ya hayo ambayo yametokea na kwa kiasi gani kwamba aliweza kusikiliza?
Sidhani kama kwangu itakuwa busara sasa kujadili mambo ya Chama cha Mapinduzi. Mimi nimekuwa mwanachama mpya wa Chadema. Kwa hiyo masuala ya Chama cha Mapinduzi sioni kama kwangu ni busara, lakini ninachoweza kusema, nimesema mimi kuchafuka kwa moyo kulianza ile Oktoba 29, jinsi mambo yalivyoenda. Niliona kabisa haki za binadamu, ukiukwaji wa utu na ubinadamu ulikuwa umepotea sana. Hiyo ndio imenipelekea kwa sehemu kubwa sana kujitafakari na kujaribu kuangalia kwa mapana na kujifunza kwa nchi zingine duniani, mambo kama haya yanapotokea taifa huwa linaelekea wapi.
Mchungaji Msigwa, kwamba toka umeingia Chadema kwamba imani ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwako kama ilikuwa hakuna vile, na tunasema hivi kwamba baada ya kauli yako ambayo uliweza kuandika kwenye mtandao wako kuhusiana na Tundu Lissu kwamba iliweza kuzua sintofahamu, unafikiri kwamba hii inaweza ikawa ni sababu ya wewe kuweza kujiondoa, kuona kwamba umetengwa ndani ya Chama cha Mapinduzi?
Hapana, hapana, mimi nimeondoka kuja Chadema, sijagombana na mtu yoyote. Hapo Iringa viongozi hao niseme kiukweli kabisa wamekuwa ni watu wema, tumeshirikiana nao vizuri kuanzia viongozi wa kata, wa jimbo, wa wilaya, wa mkoa na wengine wako hapa ngazi ya taifa. Na kwa kweli sina ugomvi na kiongozi yoyote wa Chama cha Mapinduzi. Hakuna ambaye tumegombana naye, hakuna ambaye tumekashifiana naye, na wala sitaki kufanya siasa za kukashifiana, isipokuwa tunatofautiana sasa katika ideology. Na mimi yale mambo ya kutekateka na kuwa watu, mimi hayo siwezi kunyamaza, sikuumbwa hivyo. Na kuhusiana na swala la Lissu, nilishawatangazia kabisa kwamba Lissu ni rafiki yangu, hakuna mtu anaweza kututenganisha. Sasa kama kuna watu walikwazika kwa sababu mimi nilimtakia mema Lissu, hiyo ni shauri yao, kwa sababu urafiki wangu na Lissu umeanza hata kabla hatujawa wabunge. Kwa hiyo siwezi kusema kuna mtu alinitenga, lakini kama kuna watu walijisikia vibaya ni shauri yao. Hatuwezi kuwa na taifa ambalo kutakiana mema, kupendana inakuwa nongwa. Kwa hiyo mimi hizo siasa za kitoto nimevuka. Kwa kifupi niseme sina ugomvi na mtu yoyote ndani ya Chama cha Mapinduzi, na ni Watanzania wenzangu, mimi nitawaheshimu, lakini tunatofautiana sasa mtazamo wa namna ya kuangalia ubinadamu, kuangalia utu. Familia nyingi zina majonzi Tanzania. Hatuwezi kuwa na siasa hii ya kutekana tekana na kuuana uana. Hii si maadili yetu, wala baba wa taifa hakutufundisha haya. Baba wa taifa alivyofundisha utu, alitaka tuwe tunapendana bila kujali itikadi na mitazamo tunayotofautiana. Hatuwezi kuwa na taifa ambalo linakataa ukosoaji. Lazima tukosoane. Tuwe na taifa ambalo linatii, linafuata sheria za nchi. Sheria zinakuwa ziko sawa kwa watu wote, sio sheria zinazopindapinda kwa baadhi ya watu. Hayo ndio naweza nikayasema kwa sasa.
Kuna wakati kwamba Msigwa aliweza kukutuhumu katika mitandao ya kijamii kwamba Msigwa unakula CCM na kulala Chadema. Kwa kiasi gani kwamba imani yako bado iliendelea kuwapo ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na kwamba ulikuwa CCM?
Mimi katika siasa siwezi kwenye siasa lazima watu watazungumza. Tuko watu bilioni 60 nchi hii. Sasa watu wana mitazamo tofauti, wanaangalia mambo tofauti tofauti. Kwa hiyo watu watasema wanavyotaka kusema, huwezi kuwazuia. Lakini sipo hapa kujitetea kwa lolote. Ninatambua kuna makundi mengi sasa hivi kwa mimi kurudi Chadema, wengine wamefurahi, wengine wana mashaka, wengine wamenuna. Muda utazungumza. Imani yangu kwa Chadema kama sina imani, muda utazungumza. Muda ni mwalimu mzuri sana. Kwa hiyo wanipe muda ili waone tutaendelea vipi, kwa sababu muda ni mwalimu. Kwa hiyo sipendi nitumie jukwaa hili kujitetea kwa jambo lolote lile, na ni haki ya watu kusema, ndio siasa yenyewe. Kama ambavyo mimi nataka kukosoa, waache watu wanikosoe, ndio demokrasia yenyewe. Waache watu wanichambue, wanichambue kama karanga kabisa, ndio siasa. Ukiwa mwanasiasa unahitaji kuwa na ngozi ngumu. Na jambo moja tu ambalo naweza kujutia ni kwamba wakati ule naondoka Chadema, labda sikuwa na ngozi ngumu. Ni kuna mtu labda aliniuzi na mimi nikataka kumkomoa. Pengine ningefanya maamuzi tofauti kidogo, kwa sababu kama ambavyo Ferguson aliwahi kusema kwamba hakuna mtu anayekuwa mkubwa kuliko club. No one is bigger than the club, kwamba hakuna mtu mkubwa anaweza kuwa kuliko chama. Chadema imeendelea kuwepo bila mimi na Chadema itaendelea kuwepo bila yoyote. Kwa hiyo hii inanipa mimi unyenyekevu kwamba mimi sio muhimu kuliko mtu mwingine yoyote, kwa sababu Chadema ni taasisi na imeendelea kuwepo, Mungu ameisaidia, imekuwa na nguvu. Kwa hiyo mimi inanipa unyenyekevu na nifunzo kwamba mambo yanaweza kuendelea uwepo au usiwepo. Mimi tu narudi Chadema kwa unyenyekevu, nishirikiane na wenzangu, tuendelee kupigania upande wa haki, lakini Chadema ni kubwa kuliko mtu yoyote.
Mchungaji Msigwa, kwamba ulishawahi kunukuliwa wakati ukijiondoa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kujiunga na Chama cha Mapinduzi, hasa baada ya yale yaliyotokea baada ya uchaguzi wa ndani ya chama mkigombania nafasi hiyo na Sugu, kwamba uliituhumu Chadema kwamba ni taasisi ya mtu mmoja, taasisi Chadema ni SACCOS. Sasa nafikiri kwamba sasa hivi unarudi na yale maneno bado hujayafuta. Chadema kwa sasa unaionaje?
Lakini toka wakati ule uongozi umebadilika, mambo mengi yametokea. Mimi nadhani hayo ya zamani ya kuhusu Chadema tuyasahau. Mimi nimerudi kuungana na wenzangu, yalizungumzwa mengi na nisingependa kuongelea mambo yaliyoisha yale. Nichukuliwe mwanachama mpya niliyeingia, lakini ambaye niko tayari kukosolewa, niko tayari kuchambuliwa, wanichambue kama karanga, ndio siasa yenyewe, ili kusudi na mimi ninavyodai kuwachambua wengine, niwe na ngozi hiyo ya kuchambuliwa.
Lakini pia Mchungaji Msigwa, kwamba ukiwa nje ya Chadema ulishatamka kwamba huwezi kurudi ndani ya chama cha Chadema.
Sikuwahi kusema hayo maneno, labda afuatilia vizuri. Na ndio maana hata kampeni waliuliza kwamba je, ukishinda uchaguzi hapa utarudi tena Chadema? Nikawaambia inategemeana na mazingira. Fuatilia kilipo wakati wa kampeni jimbo la Iringa mjini. Sikuwahi kusema sitarudi Chadema. Mimi nilisema siasa ni dynamic. Mazingira huwa yanabadilika badilika kwenye siasa kwa mtu yoyote aliyepevuka. Hata Mwalimu Nyerere alisema namshangaa Kawawa anasema atafia CCM. Alisema CCM sio baba wala mama yake.
Kwa hiyo mimi sikusema kwamba sitaondoka Chadema. Umechanganya mambo.
Okay. Na sasa Mchungaji Msigwa, kwamba umeshaomba radhi kwamba wakusamee kwa aliyopita,
Mbona nimeandika kwenye Twitter kwamba naomba wale niliowakwaza wanisamehe.
unafikiri sasa imani yako ndani ya Chadema utaaminika kiasi gani kama tayari umeshaanza kuita Yuda?
Ndio maana nimesema toka mwanzo Francis, nimesema siko hapa kulazimisha. Nimesema kutakuwa na makundi matatu. Wengine wamefurahi, wengine wana mashaka, wengine wamenuna. Hawa watu wote wana haki kabisa kununa, wana haki kufurahi. Tupeane muda tu. Yaani sihitaji kusema sasa mniamini, mniamini, huwezi kudai kuaminiwa. Mimi nahitaji kuprove kwao waniamini, lakini wana haki ya kunichambua kama vile ambavyo mimi na haki ya kumchambua mtu yoyote. Ndio demokrasia yenyewe. Wanichambue wanavyoweza, wanipime, lakini wanipe muda. Nahitaji muda kutoka kwao, kwa sababu kweli wengi nimewauzi.
Na kwamba wakati umeondoka ndani ya Chadema, pamoja na heshima kubwa Mchungaji Peter Msigwa ambayo wanachadema walikuwa kuamini, taifa lilikuwa likikuamini kupitia harakati zako ambazo unazifanya, ulipoondoka Chadema kwamba walikupachika jina la Yuda, ni kwa kiasi gani unathibitisha uyuda wako?
Yeah. Ndio. Nadhani Francis hilo swali unalirudia, nishalijibu. Nimesema wanipe muda. Sipo hapa kujitetea. Nimesema Ferguson alisema no one is bigger than a club. Chadema ni kubwa kuliko yeyote, na ndio maana imeendelea kuwepo hata kama mimi niliondoka. Kwa hiyo hakuna ambaye ni mkubwa kuliko club.
Na unafikiri kwamba nafasi hizi sasa, nafasi hizi za teuzi mbalimbali ambazo Mheshimiwa Rais amekuwa akizifanya kuwateua wapinzani, kwako wewe zimekuwa kikwazo kiasi gani?
Mimi sijaingia siasa kwa ajili ya kuteuliwa, na sikujulikana kwenye siasa kwa sababu niliteuliwa. Mimi kwenye siasa mlinijua kwa sababu nilifanya siasa, nilikampeni, nika influence watu wakanishinda. Kwa hiyo mimi sio mtu wa kusubiri teuzi, ni mtu wa kupambana. Kwa hiyo swala la uteuzi wala vyeo sio hoja. Hiyo sio hoja kwangu. Sasa ningekuwa nataka vyeo ningebaki CCM niwe najibembeleza ili niteuliwe, kwa sababu huko ndio kuna vyeo. Sasa mimi nienda huko kwenye ugumu, huku tunafanya kazi kigumu.
Umerejea ndani ya Chama cha Demokrasia Chadema, na wakati huu jimbo la Iringa mjini lipo katika mchakato wa kuweza kumpata mrithi wa John Nyarusi, mwenyekiti wa jimbo, na nafasi ambayo miongoni mwa nafasi ambazo ulianza nazo katika kujenga chama Iringa mjini. Nini mtazamo wako juu ya nafasi hii, kwamba upo tayari kutia nafasi?
Kwa kweli siko kwenye masuala ya uongozi hayo na nini, mimi niko kujenga chama. Sifa kubwa ya mwanachama anayependa chama chake ni kuwa mwanachama. Haya mambo ya uongozi ni ziada. Kwa hiyo siwezi kusema lolote wala si mimi na niko kwenye masuala ya kujenga chama.
Mwanzoni nimezungumzia kwamba matukio ya Oktoba 25, 29 ni miongoni mwa mambo ambayo yalikukwaza.
Ndio.
Labda kwa kiasi gani sasa mwanachama wa Chadema ambaye sasa umerejea tena Chadema, kwa kiasi gani kwamba mtaenda kupambania kuhakikisha kwamba katiba mpya inakuwapo na masuala ya utekaji yasiwepo nchini?
Francis, naona niulize maswali mengine magumu. Nimerudi jana saa 3 usiku Chadema. Mimi ni mwanachama wa kawaida. Naomba nisiingie kwenye usemaji. Naomba usinipeleke kuwa msemaji wa chama. Mimi ni mwanachama wa kawaida. Sijamaliza hata siku masaa 24 kuwa ndani ya Chadema. Kwa hiyo mambo mengine hayo ni wasemaji wa chama na ngazi zao husika. Mimi ni mwanachama wa kawaida tu. Nichukulie tu kwamba nimerudi Chadema. Mimi sio msemaji wa Chadema, wasemaji wapo na ngazi zao wapo.
Unakuja kuwa mwanachama wa kawaida jimbo la Nyasa ambalo mshindani wako Joseph Mbilinyi Sugu ndiye ambaye atakuwa mwenyekiti wako. Mahusiano yako na Sugu kwa sasa yakoje wakati unarejea kuwa mwanachama wa kawaida na nini unategemea?
Yako vizuri, yeye ndio mwenyekiti wa chama kanda ya Nyasa na lazima apewe nafasi yake na heshima yake, ndiye anaongoza kanda ya Nyasa.
Okay. Mimi
Na nitatoa ushirikiano wa kutosha kuhakikisha tunaifanya kanda ya Nyasa iendelee kuwa na nguvu na iwe ngome kubwa ya Chadema kukabiliana na Chama cha Mapinduzi.
Tayari Chama cha Mapinduzi kilishakukabidhi nyaraka zake nyingi zikiwemo sare zao na nini, umeshawaaga na kuweza kurejesha vifaa vyao.
Sare zile huwa hatupewi, tunanunua. Kwa hiyo zipo tu. Kwa hiyo huwezi kusema Huwezi kuzikabidhi.
Mimi nikushukuru sana Mchungaji Peter Simon Msigwa.
Asante sana.
Na mtazamaji, ni Mchungaji Peter Simon Msigwa ambaye tumezungumza naye hapa, na hii ni Matukio Daima, jukwaa la siasa, tukizungumza naye kwa njia ya simu akiwa huko safarini, lakini pindi atakapowasili mkoani Iringa atapata kuweza kuzungumza naye zaidi. Na kama ulikuwa hujui kuhusiana na Mchungaji Peter Msigwa, hiyo ndio kauli. Nikwambie kitu mtazamaji wa Matukio Daima, Clock Tower Cafe ni moja tu. Tofauti ya Clock Tower Cafe na sehemu nyingine ni moja. Kwanza, Clock Tower Cafe wahudumu wake ni wacheshi, lakini huduma zao ni bora kuliko, lakini kubwa zaidi kwamba vitu vyao vyote vinavyouzwa Clock Tower Cafe ni bei nafuu kuliko. Usiulize wapi kefu nzuri, uliza tu Clock Tower Cafe.
Clock Tower Cave tupo jirani na mnara wa saa katikati ya mji wa Iringa. Tupo wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili. Tupigie simu namba 0677 220 022 au 0657 366 667. Clock Tower Cave Iringa, ladha inayounganisha wapenzi.
Clock Tower Cafe Iringa, ladha inayounganisha wapenzi.
Ndiyo, Clock Tower Cave, home of delicious meals. Je, umehitimu darasa la saba, kidato cha nne au zaidi na unahitaji kupata ujuzi? Karibu katika vyuo vya RDO Mdabulo, RDO Mafinga, RDO Ibwanzi na RDO Kilolo ili ujipatie mafunzo mahiri ya malezi yaliyo bora. Fani zinazotolewa vyuoni ni kama ifuatavyo: umeme wa majumbani na viwandani, uchomeleaji na uundaji wa vyuma, ufundi magari, ufundi bomba, upishi na uhudumu wa hoteli, useremala, uashi au ujenzi, uzalishaji wa afya ya mifugo, ubunifu na ushonaji wa mavazi, ufumaji, utengenezaji wa bidhaa za ngozi, teknolojia ya habari na mawasiliano na matumizi ya kompyuta. Mafunzo yanatolewa kwa miezi 3 na miezi 6 tu. Nafasi za hostel zipo kwa wahitaji wote. Pia tuna nafasi kwa wanaohitaji kuhamia level 1, 2 na 3. Vyuo vyetu vyote vimesajiliwa kikamilifu na Baraza la Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET. Unaweza kujisajili moja kwa moja na kupakua fomu za kujiunga katika tovuti ya shirika, yani www.rdo.or.tz. Iandae kesho yako iliyo bora na vyuo vya RDO. Kwa maelekezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0757 35 18 37 au 0745 92 15 75. Kumbuka, ufundi ni taaluma ina
Nilipofika Iringa mjini nilikuwa mchovu wa safari ndefu, lakini moyo wangu ulijawa na furaha mara tu nilipokanyaga Igumbilo. Mji ulikuwa tulivu, wenye hewa safi na watu wenye tabasamu. Nilipouliza sehemu nzuri ya chakula, kila mtu alinielekeza sehemu moja tu, Hope Fast Food Hotel Igumbilo, Iringa. Nilipoingia, nilipokelewa kwa heshima na huduma ya haraka. Harufu ya chakula ilinifanya nisahau uchovu wote wa safari. Niliponja wali na kuku. Ladha yake ilinifanya nitabasamu bila kujua.
Oh, ni simulizi nzuri, nimeipenda. Nitaweka kwenye folda la kumbukumbu zangu ili ukumbuke kuwa simulizi hii inaendelea kuishi. Hope Fast Food Hotel Igumbilo Iringa inathamini safari yako na thamani yako ni pamoja na chakula kizuri kwa gharama nafuu. Hope Fast Food Hotel Igumbilo Iringa, tupo Iringa mjini. Kwako wewe msafiri uwapo Iringa, karibu tukuhudumie. Tupigie simu namba 0762 173293. Hope Fast Food Igumbilo Iringa, furaha yako inasindikizwa na chakula kitamu.
Unaweza ukawa umefika Iringa mara kadha wa kadha na ukawa unatafuta mahali ambapo unahisi moyo wako unaweza ukasikia vizuri zaidi. Sasa hapa Iringa mjini ukifika mkabala na stendi kuu ya mabasi ya zamani, utakutana na jengo refu. Hilo jengo si mahali pengine popote, hapo ni Lumilo Classic Hotel and Tours. Hapo ni mahali ambapo utahitaji kupumzika. Kuna nafasi za kutosha, vyumba karibu 80, lakini huduma za kwake ni nzuri na ni rahisi tu hapo, kama una shughuli zako za mjini kutoka kuingia, na usio na gharama nyingine yeyote, na ukahisi kwamba maisha yako mazuri sana. Nikwambie kitu, life is beautiful, staying is believing place in your heart. Karibu.